Mi siamini kama Elie Mpanzu anaweza kaifanya Simba ishinde mechi. Yaani siamini mimi hiyo kitu. Yaani bado namuona ni mchezaji.
Si ni sehemu ya kikosi?
Yes, yani kwa maana ile sasa namna anavyoimbwa, yani as if kwamba ukimweka yeye uwanjani eti team can win a match kupitia yeye. No. Yani kwangu mimi kwenye maisha ya mpira wa miguu naamini kulikuwa na wachezaji ndio yes ambao wao binafsi private wanaweza wakafanya timu ikashinda mchezo. Umeona? Peke yao yani wanaweza wakafanya timu ikashinda mchezo. Na kwa wachezaji wa kaliba hiyo ambao wamewahi kupita kwenye ligi yetu ya Tanzania, Azam aliwahi kupita Kipre Tchetche. The same Simba, mimi kwangu mimi nilikuwa namuona John Bocco kama ni mchezaji ambaye anaweza akaamua mchezo yeye mwenyewe tu, muona private kwa eneo ambalo analo. Lakini out of hapo mimi sioni yani kama kuna mchezaji eti Simba Elie Mpanzu yeye ndo can win a match, Simba can win a match kwa yeye peke yake.
No, yani ni sehemu ya kikosi means anaweza akawa na, yani watu wanazungumzia sio kwamba atasaidia Simba kushinda, lakini atakuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu.
Never. Umeona? Sinategemea sasa, inategemea na aina ya opponent ambaye anaenda kucheza naye. Kwa sababu
Tumeshamuona kwenye hizo mechi za ndani, tumemuona kimataifa.
yeah.
Ni mchezaji bado ambaye hatuwezi tukasema sasa hivi asipokuwepo Elie Mpanzu Simba inaweza ikatetereka.
Of course ndio. Kwangu mimi yes. Asipokuwepo Simba hawezi kuteteleka. Kwa sababu kwa mfano Elie Mpanzu ameweza kucheza mwezi wa kwanza. Huko nyuma nafikiri Simba alikuwa anashinda, alikuwa anacheza hayo mashindano. Sisi timu ilikuwa inashinda vivyo. Kwa mfano mpaka Elie Mpanzu anakuja Simba alikuwa amebakisha almost mechi mbili kama sio mechi mbili of course kwenye group stage, si ndio? Sasa group stage mechi mbili hizo mechi nne za nyuma zote Simba hakupoteza mchezo wote. Umeona? Sasa na kama alikuwa na manage kucheza na ana win games home and away, ana sare kama akienda huko nje ligi kuu the same anashinda. Sasa huwezi sema hatuwezi sema ni mchezaji wa kawaida kwa Simba, no, ni mchezaji wa daraja lake kwa Simba, umeona. Lakini doesn't mean kwamba yeye asipokuwepo ndo timu haiwezi kushinda, no. Lakini kwa kiuhalisia kwa sasa hata kuelekea kwenye huo mchezo kuna namna unaona Simba anamhitaji yani Elie Mpanzu kutokana na sasa na aina ya opponent anaenda kucheza naye, aina ya approach ambayo Simba kuna nafasi kubwa kwenda kuitumia kwenye huo mchezo, kwa maana hiyo away game, umeona. Lakini pia unaweza sema ni hata ile mchango wake yeye mwenyewe personally kwenye timu yani, umeona. Hatuwezi sema Simba bila yeye ndo haiwezi shinda, no, lakini kuna namna yeye akiwepo uwanjani unaona kuna vitu vinatokea yani kwa Simba. Lakini japo ana changamoto moja kwangu mimi naamini Elie Mpanzu kama kuna vitu ambavyo anatakiwa kwenye huo mchezo asivifanyie application, sio yeye tu, yeye na Jean Charles Ahoua asivifanyie application. Ni ile kusema kwenye kila eneo atakalokuwa ni wao ndo wanatakiwa wapige wafunge. Waangalie watu sahihi wa kwenda kuscore. Kama uko kwenye eneo sahihi la kuscore, piga na uscore. Lakini kama haupo kwenye eneo sahihi la kuscore, muangalie mwingine ambaye yuko kwenye eneo sahihi. Yaani ukirejea mchezo dhidi ya Al Masry, ule mchezo wa Misri, chance nyingi sana wao ndo walikuwa wanaziua yani. Ahoua pamoja na Mpanzu wao ndo walikuwa wanaziua. Kwa nini? Kwenye kila position walikuwa wanataka wapige wao wa score. Kwenye kila position wanataka wafanye wao score, wa score, wa score, kitu ambacho hakikutokea. Sasa ukienda ukifunga mabao mawili na timu kama Berkane, usitegemee yani kwamba unaweza ukafanya comeback in such a way, umeona. Japo ukiangalia mimi kwangu mimi Mpanzu of course is the best player kwa Simba.
Ni starman kwa Simba sasa hivi. Au mashabiki wanaomuimba ni kwamba hawajui, na kwenye mpira tunaangalia kitu gani ambacho tunaweza kusema huyu sasa ni starman, kwa sababu ukiangalia tangu amekuja Elie Mpanzu ule ufalme ambao alikuwa nao Jean Charles Ahoua ni kama umefifia sasa hivi, na anaonekana kushine sana ni Elie Mpanzu, licha ya kwamba ukiwaweka hawa watu wawili unaona kabisa Elie Mpanzu kwenye takwimu yuko chini ukilinganisha na Jean Charles Ahoua, licha ya kwamba wote wanacheza katika maeneo ya kiungo.
No, kwa notion ya Starman I don't like. Nafikiri kitu pekee ambacho kinamfanya Mpanzu watu wamuimbe sana ni umachachari. Yaani ile kuwa machachari.
Na sisi huku ndo tunavyotaka hivi.
Yes, lakini Ahoua ni hatari.
Yaani sisi tunataka umchukue mtu, uondoke na kijiji, umpige tobo.
Umeona? Yaani yes, Mpanzu ni machachari, Ahoua ni hatari. Yaani kwa sababu Ahoua ukimweka sehemu ambayo wewe hutegemei kama anaweza kutengeneza nafasi, anatengeneza nafasi na una score. Umeona? Kwa sababu hata tangu Mpanzu ameanza kucheza, ukikompare takwimu zake na Ahoua, Ahoua amemwacha mbali sana Mpanzu. Lakini kwa nini haimbwi? Kwa sababu yeye sio machachari. Yaani yeye ni man of action. Ni mtu ambaye akifanya jambo tap linatokea, yani unaona impact yake unaiona hapo hapo. Sasa mchezaji ukiwa machachari unaweza kufanya mambo mengi sana uwanjani, lakini impact haionekani. Naweza kutoa mfano mdogo tu. Unamkumbuka Mrisho Ngassa? Sasa Mrisho Ngassa yeye kidogo alikuwa na vitu vyote viwili almost. Yani alikuwa machachari lakini alikuwa ni hatari. Yani anaweza kukusanya kijiji akachukua afu akaenda akascore, umeona?
Bernard Morrison mfano.
Ehe, sasa Bernard Morrison alikuwa ni machachari, sio hatari. Kwa sababu kiuhalisia Bernard Morrison namna anavyoimbwa kwenye ligi yetu, ukianza kufuatia takwimu zake, sidhani kama amefika hata magoli 10 kwenye ligi yetu tangu ameanza kucheza ligi.
Umeona? Sasa mchezaji ambaye hakufika hata 10 plus goals na kwenye tangu ameanza kucheza ligi, lakini kwa nini anaimbwa machachari sio hivi, anapanda panda mpira sio kama vile kina Skudu yani, umeona? Amekuja akachukua kijiji chake, lakini sio kwamba ana uhatari wowote yani ukimweka uwanjani, ila ni umachachari ule anao, yani kusema mkoa wawili aende na nyie wote, anaenda na nyie wote, lakini sasa end product ya kile kitu ambacho amekifanya hapo nyuma ndo kile kinaonesha wewe ni hatari au ni machachari. Mfano mdogo nitakutolea tu, wachezaji wenye kaliba kama Lionel Messi wale ni hatari na machachari pia. So Messi anaweza akachukua kijiji chote na akaenda akafunga. Lakini wachezaji wengi unakuta ni machachari, hawana uhatari. Wachezaji wengine ambao wana kaliba ya Ahoua ni hatari, mtu kama Kevin De Bruyne, mtu kama Bruno Fernandes, yani hawako skillful sana. Yani useme ndio wachezaji mkiwa wanne sio apige matobo nini, no.
Akuchukue sio akufanyeje?
Lakini mipira yake ina assurance, ni hatari yani. Umeona? Kwa sababu saa hizi hawezi ruhusu Kevin De Bruyne apige pass kwenye penalty box, au hawezi ruhusu Ahoua apige pass kwenye penalty box. Unajua kabisa hii ina hatari ndani yake. Sasa wachezaji machachari hao, you can give mpira wakafanya chochote, wakazunguka zunguka na hapo na bado ikawa hamna kitu anachofanya. That's why unaona hata sasa hivi kwa mfano South Africa nilisikia tetesi kwamba